Kilichomponza mzee Yakobo ni kutokufikiria haraka sana. Ngoja nikwambie, watu wa Beroya katika Matendo ya Mitume sura ya 17 kama sikosei, watu wa Beroya walipoletewa ujumbe wa Injili na mitume, imeandikwa watu wale wakalipokea neno la Mungu kwa uelekeo wa moyo, wakakaa wayachunguze yale maandiko kama ndivyo yalivyo. Walipogundua ni sawa yako vile, maandiko yakaandika, wakaokolewa wanaume kwa wanawake na wengi wenye cheo. Watu wa Beroya wanaambiwa ni tofauti na watu wale wa Tesalonike, kwa sababu wao walipolipokea neno la Mungu walilipokea kwa moyo wa uelekevu, alafu wakakaa wayachunguze maandiko waone kama ndivyo ilivyo. Mara nyingine unapopata taarifa isiyo sahihi kuhusu Mungu au kuhusu jambo lolote, inaweza ikakufanya ukaondoa amani, inaweza ikakufanya usikie uchungu, na inaweza kufanya usitekeleze yale yanayotakiwa yatekelezwe, kwa sababu hiyo taarifa imekuja the wrong way. Watu wa Beroya hawakuwa hivyo. Kuna mtu mwingine kwenye Biblia, Mathayo sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 7, anaitwa Mfalme Herode. Imeandikwa mamajusi wakaingia Yerusalemu, wakamwambia hivi, yuko wapi yule ambaye ni mfalme wa Wayahudi? Maana tumeiona nyota yake kutoka mashariki ya mbali. Mfalme Herode akafadhaika, imeandikwa pamoja na Yerusalemu nzima. Mimi ni mfalme, kuna mfalme tena mwingine kwenye hii dunia? Inakuwaje kuwe na mfalme mwingine? Lakini huyu nampenda, huyu Herode nampenda pamoja na ukorofi wake, hakufanya maamuzi kama ya mzee Yakobo kwamba bila shaka mnyama mkali amemla, nitamlilia mpaka kuzimuni. No, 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 no. Mfalme Herode akawaacha wale mamajusi faraghani kwamba ninyi bakini hapa, hii taarifa yenu bakini kwanza hapa. Akawafuata wazee, imeandikwa akawafuata makuhani wote, hawa makuhani wangu hao. Akawafuata wote wakuhani waandishi, akamwambia hivi, mna taarifa yoyote kuhusu mfalme atakayezaliwa hapa duniani? Mnayo taarifa? We kuhani wa wapi wewe? Wakasema tunayo, wakampa na mistari, wakamjibu kabisa na mistari wakampatia. Jamaa akapata taarifa iliyo nini sahihi. Akarudi kwa mamajusi, akataka kwao hakika ya walivyoiona ile nyota. Na wale mamajusi wakamwambia, bwana, ilikuwa hivi na hivi na hivi. Akashika akajua hapa ni sahihi. Akamwambia, chukueni hii njia, mkimuona huyo mtoto nileteeni taarifa na mimi nikamsujudie. Hata kama yeye hakuwa na mpango wa kumsujudia, lakini ninampenda the way alivyochukulia lile jambo. Au ngoja tusome hiyo mistari. Hata nisipomaliza somo la pili, si nitakuja tena Mungu akitupa uhai. Mathayo sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Mzee Matezi anasema huwa mkisoma mistari bwana inakaa vizuri kuliko ukieleza tu, na mimi nakubaliana naye. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakasema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi na wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Kisha Herode akawaita wale mamajusi faraghani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Akawapeleka Bethlehemu, akasema, shikeni njia mkaulizie sana mambo ya mtoto, mkiisha kumwona nileteeni habari, ili na mimi niende nije nimsujudie. So unaona huyu mfalme Herode alitaka kuwa na uhakika, kuwa na uhakika. Hata hizi habari za huyu Mungu unayemwamini Kristo, nataka niseme hivi, wewe Mkristo wetu wa FPCT, naomba uwe na uhakika na Nasema naomba uwe na uhakika na wokovu uliopokea. Ikitokea mambo yoyote yanayotokea hayakusumbui. Unakuwa na Wakristo wana mashaka, wana wasiwasi, kesho wanachupa, kesho wanakuta hivi na hivi. Huo sio Ukristo. Wakati fulani ilitokea babu wa Loliondo, ilikuwa tabu sana kipindi kile. Babu wa Loliondo, sijui mchungaji kama ulipata hii shakishaki. Mimi pale Mombo nilipata shakishaki, washirika wangu wawili au washirika wetu wawili wa kanisa pale walikuwa wameokoka, mmoja na mume wake ni mgonjwa, yule mume hajaokoka. Akasema, oh baba mchungaji, sasa tuangalie hii, maana huyu mtu ni mtu wa Mungu tena ni mchungaji, na unaona hakuna masharti, ni kikombe tu anakunywa. Nikamwambia mama, kikombe Yesu alinywea kimoja tu, hakuna vikombe vingine. Akasema lakini bwana, tumesikia watu wanakwenda wanapona. Nikamwambia hiyo sio shida, imeandikwa watakuja manabii watafanya ishara, yamkini wawapoteze walio wateule. Kama mtu anaponya mtu kwa tofauti na jina la Yesu Kristo, hiyo kitu sio sahihi. Mseme amina jamani. Amen. Tumepewa jina moja, jina la Yesu Kristo. Hatujapewa chupa sisi, hatujapewa kikombe. Nikawasaidia, lakini baadaye siku zikaenda wakawapitisha familia yao wakaenda huko. Baadaye nikamuuliza yule mama, sasa mimi kwa sababu ni mume wake, ni mke wake, ilibidi nisindikize, maana sasa hakuna mtu wa kumsaidia, unajua baba hageuki hivi na hivi. Na ndugu zake waliamua, ndugu zake walikuwa sio Wakristo wa dhehebu letu. Wakampeleka yule ndugu akanywa kikombe, lakini aliporudi akamaliza maisha yake. Na yule mwingine naye alimaliza maisha yake. Ndio jirani yako mwambie uwe na taarifa sahihi kuhusu Mungu wako. Mwambie usibabaishwe na vitambaa. Mwambie usibabaishwe na mafuta ya Korea. Mwambie usibabaishwe na biskuti. Mwambie usibabaishwe na miujiza. Muujiza muhimu ni kuokolewa na Yesu Kristo. Herode akataka kuwa na uhakika. Natamani sana imani ulionayo uwe na uhakika.